Yaani usitegemee kila mtu ambaye anakuja utampiga goli tano tu. Kuna wengine wanakuja inawezekana ukafungwa wewe. Kuna mwingine anakuja inawezekana ukapata goli mbili. Kwa sababu hata hivyo unazungumza hivyo, lakini timu ambayo ina magoli mengi ndio hiyo Yanga Afrika. Sasa una vigezo gani vya kuongea hivyo? Labda wewe unipe evidence yako. Kwa nini unasema imeshuka?
Basi tunaona mechi zinacheza tunapata magoli kwa ugumu.
Mechi ya mwisho Yanga kashinda ngapi?
2-0.
Ndogo. Mechi ya Simba mwisho kashinda ngapi?
2-1.
Nani hapo? Nani iko vizuri?
Ah, niambie wewe.
Ah, wewe unaona unapiga hesabu 2 bila 2-1. Tunatoa moja. Tunabaki na ngapi hapo? Tunatoa moja la Simba ambalo wamefungwa. Sinabaki goli moja. Yanga na 2 toa 0 nabaki 2. Kwa nini useme Yanga kashuka kiwango? Acha mapenzi mdogo wangu, fanya kazi. Sisi tupo vizuri.
Au sio?
Tupo vizuri. Tupo vizuri. Hauna vigezo vya kusema kwamba Yanga ameshuka kiwango. Yanga Afrika, tulia. Yanga Afrika ndiye ambaye anaongoza kwa magoli mengi. Yanga Afrika ndiye timu ambayo inaongoza kwa kuruhusu magoli machache katika NBC Premier League. Yanga Afrika pia huyo huyo ndio ambaye yupo katika vilabu 10 bora Afrika ambayo wanagombea. Umeiona hiyo?
Kwa hiyo unataka kuniambia shughuli ya Jumapili inakwenda kuwaje sasa?
Shughuli itakuwa ngumu kwa sababu dabi haijawahi kuwa nyepesi. Dabi haijawahi kuwa nyepesi. Yaani chukua hata Simba, umeona? Simba atoa kile kikosi chote first 11 ile. Afu pandisha Simba B. Wacheze na Yanga hawa. Watafungwa, lakini watafungwa kwa ugumu. Hiyo ndo maana ya dabi. Ili Kufungwa wanafungwa kwa sababu hata sisi tulishawahi kufukuza wachezaji wote kama 8 hivi, afu tukapandisha Yanga B tukacheza nao dabi.
Kufungwa kupo.
Of course mechi ilikuwa ngumu. Kwa hiyo dabi haijawahi kuwa rahisi, dabi haijawahi kuwa rahisi kabisa yani. So lakini yote kwa yote da Yanga Afrika tarehe 5 kesho kutwa hapa kwa Mkapa sisi tunapata matokeo kwa sababu hii mechi sisi ndio tunahitaji kuliko wao.
Mechi mbili hamna historia nzuri. Goli 2-0 Benjamin Mkapa, lakini sare ya 0-0 wanaenda kushinda kwa penati. Tuseme safari hii mnataka kulipa yale yote ambayo mmefanyiwa kwenye mechi mbili mfululizo?
Of course lengo letu ndio hilo kwa sababu tunahitaji tupate matokeo. Tukiachana na zile mechi ambazo zilizopita, goli za mechi za goli 2-0, ile kwetu sisi haijatuasili chochote kwa sababu sisi huwa tunacheza kwa target. Target yetu haikupotea, malengo yetu hayakupotea. Malengo yetu yalikuwa kuchukua ubingwa na tulifanikiwa tukachukua ubingwa japo walitufunga goli 2-0. Kwa hiyo sidhani kama mwana Yanga ambaye yupo ambaye aliumia sana, of course iko kitu hakikuwepo kabisa. Lakini mechi ya Tanga tunaweza tukasema tumeanzia hapo. Hata kisasi ambacho tunaenda kukilipa ni iko ambayo tulicheza kule Tanga, walitutoa kwenye matuto. Wakati wengine hii dabi inakuwa na matokeo ya ajabu sana. Yaani Simba ukija kuangalia tumewazidi kila kitu. Lakini Tanga wao walichukua ngao ya jamii. Simba tumewazidi kwenye quality ya wachezaji. Simba tumewazidi kwenye viongozi bora. Simba tumewazidi kwenye kuchukua makombe ya NBC Premier League. Tumewazidi kila kitu. Lakini kuna wakati mpira unaamua, huyu naye binadamu, ngoja tumpe matokeo. Lakini of course mimi sidhani kama kuna kitu ambacho Yanga kapitwa na Simba. Hiko kitu hakuna, hakuna kabisa, hakuna kabisa, nakataa. Na kama kipo mtu aje aseme hapa. Kwa sababu hata wao walikuwa wanasema bana sisi bana tupo nafasi ya 7 Afrika. Mimi zimetoka tathmini sijui jana juzi sijui. Sijaiona mimi Simba, nimekuta Yanga Afrika, Ahali, ASEC Mimosas, US Alger. Kila nikitafuta ndugu zangu, kila nikiwachungulia kwa nguvu kabisa macho, sijaona, sijui wapi tatizo. Kwa hiyo sisi tuna kila kitu. Sisi ndo majiant wa nchi, sisi ndo wanaume ambao tunapaswa kuongea kwamba sisi tuko vizuri. Yeah.
Kibu Denis yupo lakini.
Kwambia Kibu yupo, lakini Kibu sisi hatusumbui.
Na ni mgeni rasmi.
Hii unajua nikwambie kitu kimoja sosi. Kibu Denis sio mgeni rasmi, ila hawa jamaa wana, unajua kuiga jambo zuri sio ubaya. Wangesema tu bana kuna Kidei. Lakini wao wamejifanya vice versa, mgeni rasmi ndio nini? Mimi sijawahi kumuona mgeni rasmi akiwa mchezaji anaenda kucheza football. Ila mimi najua kuna Kibu wangemweka tu bana, tunamuiga kama Kidei alivyofanya Aziz Ki, kama alivyofanya Max Nzengeli. Umeona bana? Lakini wao walikoenda huko wapi? Lakini sisi tumewajua kwamba wametuiga, lakini wanaona aibu kuiga ile moja kwa moja. Na of course hapa tukiongea kwa nguvu wakinisikia hapa wanaweza wakanifanyia kitu mbaya, maana hawa jamaa wanaongoza kwa kupiga hapa. Juzi walimpiga mshabiki wetu hapa wa Yanga Afrika hapa. Lakini yote kwa yote tuache hiyo habari. Mimi nasema hakuna cha mgeni rasmi, hakuna cha nani, Tunawapasua hawa tarehe 5 hapa kwa Benjamin Mkapa.
Bwana, shukrani sana.
Eh bana, one love mwanangu.